Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaambiwa kadri unavyozidi kuzama ndani chini ya bahari ndipo unapozidi kukutana na viumbe wengi wa ajabu zaidi wa kushangaza kama huyu hapa. Itafika kipindi unajiuliza hawa viumbe ni samaki, ni wanyama, wadudu au vitu gani? Sasa leo nakuletea top 10 ambapo divers wawili waliowahi kwenda chini zaidi ya bahari walikutana na viumbe wa ajabu zaidi kuwahi kuonekana katika bahari na kisha wakawapiga picha na kuchukua video. Sasa leo tunafanya uchambuzi wa hao viumbe 10 waliowahi kupatikana katika bahari chini kabisa na pembeni kwenye miamba. Na uko hapa Jenafa Media, na Jenafa Media tunakuletea hii top 10. Karibu. Unaambiwa tunaanza na namba 10. Namba 10 ni samaki anaitwa boxfish. Nadhani kama umewahi kufunga bidhaa au kununua bidhaa kwenye boksi au kasha unafahamu lilivyo. Basi huyu samaki ana umbo kama unavyoweza kumuona kama lilivyo boksi, yani ana pembe nne kabisa kama unavyoweza kutizama, lakini ana rangi ya njano na doti nyeusi. Anapenda kukaa zaidi kwenye kuta za miamba. Samaki hawa ni wanapenda zaidi kucheza kwenye kina cha chini zaidi, lakini wakichokozwa hutoa sumu kali sana, lakini kiujumla hawana uchokozi kwa viumbe wengine au kwa binadamu. Namba 9, zebrafish. Huyu ni samaki pundamilia. Ana rangi ya pundamilia, mistari myeupe na myeusi inayomfanya aitwe kwa jina la zebrafish. Wanapatikana zaidi Brazil. Sifa yao kuu, wao hula watoto wao, yaani samaki huyu akizaa wenzake anawala. Kwa hivyo ni wachache wanao survive na ndio maana ni adimu kupatikana na wanaingia kwenye orodha ya viumbe adimu zaidi. Namba 8, Octopus adorabilis. Ni samaki anayetaka kufanana na pweza, lakini sura inataka kufanana ya binadamu kabisa. Hebu mtizame. Wanasayansi tangu miaka 1990 walikuwa wakijaribu kutathmini kama kweli kuna viumbe hawa, na waliwahi bahatika kuwa filamu, lakini wakawa hawana uhakika. Ni miaka ya hivi karibuni ndipo wanasayansi walipokubali kwamba kweli viumbe hawa wanapatikana na wakapewa jina la Octopus adorabilis. Viumbe jamii ya pweza, lakini wenye sura zinazotaka kufanana na binadamu, zenye macho na pua lakini zikakosa mdomo. Namba 7, Baby Stingray. Baby Stingray ni samaki jamii ya stingray, lakini mwenyewe ni ana sura ya mtoto ndani yake. Anaangaza, ni angavu, na ndani yake unaweza kuona kitu kama mtoto, lakini anakuwa na mkia. Anafanana zaidi na kijusi cha mtoto kilichotungwa kama mimba ya mwanamke ndani, ikichunguza inavyokuwaga ndivyo alivyo huyu. Akitolewa ukimuona unaweza kufananisha kabisa. Namba 6, Ping Pong Fish. Ni samaki ambaye anafanana kabisa kabisa na mpira wa golf. Hebu mtizame alivyo. Ana rangi ya dhahabu kwa nje. Wanapatikana zaidi katika ukanda wa China na ndio maana walipewa jina la ping pong na wenyewe wa China. Namba 5, Flower Horn. Flower Horn ni samaki mwenye kilemba kama cha jogoo kichwani pake. Hembo mtizame. Ni matokeo ya hybrid ya samaki, yani makutano au kuhusiana kwa samaki wa aina mbili tofauti kukasababisha atokee samaki wa aina yake ambaye ana kilemba kama jogoo kabisa. Lakini hawa wanafahamika tangu zamani na wamekuwa wakivuliwa na kuliwa kwenye baadhi ya nchi zikiwemo nchi za ukanda wa baridi wa Scandinavia kama Norway. Namba 4, Kissing Fish.
Hawa ni samaki wa aina yake ambao wanajulikana na sifa yao kuu, wanapenda kupeana kisi. Hapa nimekuletea video kamili ili usibishe, maana ningeongea tu mtazamaji ungesema sio kweli sijui nini, lakini hapa unakutana kabisa hawa viumbe wakifanya hayo mambo. Namba 3, elephant fish. Samaki mwenye mkonga kama wa tembo kama ambavyo unaweza kuona, na hiyo ikamfanya aitwe elephant fish kwa sababu ana hiyo trunk, yani mkonga kama alivyo kiumbe mkubwa zaidi nchi kavu tembo. Na matumizi ya mkonga kwa tembo ndiyo matumizi ya samaki huyu, ule mkonga wake anautumia vile vile. Na namba 2 ni alligator fish. Alligator fish ni samaki ambaye ana mfumo au muumbo wa jamii ya alligator na ana meno kama walivyo alligator, lakini pia meno yake ni makali na umbo lake kiujumla linafanana na alligator. Alligator ni viumbe jamii ya mamba. Hebu tizama samaki huyu kisha mfananishe meno yake na mamba. Pia anakula samaki wenzake wanaokuja mbele yake, maadamu tu wana size ndogo kuliko yeye, basi anapita nao moja kwa moja, na hata mkono wako binadamu ukiupeleka anapita nao. Na namba 1 funga kazi ni Pankabo Pancake Jellyfish. Pankabo Pancake Jellyfish ni samaki wa aina yake ambaye kiuhalisia ukimuona tu huwezi kufikiri kama ni samaki. Wakati wote anapotembea hutoa mionzi ya aina mbalimbali chini, wakati juu anakuwa kama umbo la uyoga, chini huendelea kutoa mionzi ya aina mbalimbali, na miguu yake mionzi anayoitoa chini unaambiwa ndiyo miguu na haihesabiki. Hata wanasayansi walipojaribu kuhesabu hawakufanikiwa kupata idadi. Sasa basi, karibu katika sehemu ya comment hapa chini, tuambie yupi kwa mtazamo wako unadhani ndio funika, yupi mtata, which one is more the best and wonderful. Please like the video and subscribe, then tell us in the comment. Don't forget to subscribe and follow us in social media, Jenafa Media.